Kiduchu. Kiduchu, yani muda wa shule wewe unatoka kwenye mijumba na vijana. Kweli? Hivi rafiki yangu, yani mimi mwenzio hapa na wasiwasi, napita njia mzima nakimbia, nimechelewa shule, mwenzangu hata una wasiwasi. Ndio kwanza unatoka kwenye mijumba.
Sasa hapo cha ajabu kipi? Umekutana hapa, cha msingi twende shule. Hayo mengine hayakuhusu. Ya mimi nimetoka na kijana, sijui nimetoka na mbaba huku mjumbani, hayakuhusu.
Kiduchu kaacha shule
Yani nakuonea huruma sana rafiki yangu. Yani jinsi mjomba wako anavyohangaika, anakuchunga mchana usiku. Kumbe mwenzangu asubuhi asubuhi unaingia kwenye mijumba. Ulivyokuwa huna haya, huoni aibu. Ndio kabisa wanasema eti tumekutana twende shule.
Alikwambia kusoma ndo kufaulu maisha nani? Wamesoma wangapi sasa hivi? Hawana mbele, hawana nyuma. Kusoma sio kufaulu. Unaweza usisome na ukafungua mabiashara yako na ukafanya. Kwa hiyo mimi usinifuatilie maisha yangu. Alafu mwenzako, nimewahi asubuhi mapema, nimekuja nimepata cha asubuhi, kwa hiyo hapa shule naenda nikiwa mwepesi. Sijui wewe mwenzangu.
Sawa, siti neno. Twende tu shule.
Sawa mwanafunzi, twende.
Wedizonga. Vipi, mbona mbio?
Hebu nisikilize vizuri. Hakija mtu yoyote hapa, mwambie mimi sipo.
Haupo vipi na kati upo? Na nani anakukimbiza huko nje?
Hii? Wewe mbona sio muelewa? Nisikilize mimi ninachokwambia. Hakija mtu yoyote hapa, mwambie mimi sipo, awe ndugu yangu, baba yangu, ndugu ambaye tumeshibana sijui kwenye shida na raha, mwambie mimi sipo. Tena sipo takriban mwaka, miezi miwili, sijui wiki mbili. Wewe mwambie mtu yoyote kuwa hapa sijaonekana kabisa.
Sawa, ngoja nimalize kuosha vyombo hapa, uje kuniambia vizuri uko ndani.
Lakini mimi kama nilivyokueleza, sasa wewe chukulia mzaa, utakuja kunishukuru baadaye.
Duli, yani kuna vitu vingi vya kunishauri. Yaani wewe kama kijana mwenzangu katika maendeleo, kuna vingi vya kunishauri, labda nifanye kazi ya bodaboda, sijui labda nikafanya saidi ya fundi nipate pesa. Lakini kunishauri kwenye mahusiano, hapo unanikosea ndugu yangu. Sitaki hayo mambo, usiniingilie. Niache na wanafunzi wangu. Wanafunzi mimi ndo ninawapenda kwa sababu wale wadogo wadogo ndio vitu vyangu, angalia mwenyewe umbo langu. Umbo langu dogo dogo. Na pia na dogo dogo wenzangu. Mimi mwenyewe umbo langu kama unavyoona dogo mdogo. Ndio maana napenda vidogo vidogo, vikubwa kubwa siviwezi. Alafu Duli, kuna vitu wewe huvijui. Yule mtoto amechangamka na uchangamfu wake ndio unaomponza. Kwanza ananipa paka kisamvu ni kitwange. Anapiga miguu yote. Kama Ronaldo, una nguvu, una nguvu. Ukichoka mbele baki bencha kuna husika. Sasa wewe mimi namwachaje mtu hivyo? Alafu sio tu mwanafunzi pia ni mzuri kaka.
Chadi, itabidi ifike time ukue mzee wangu. Kuna jela alafu kuna gesi, watu watapo wanakulambita mzee. Watu wachekeshi sasa hivi dunia imebadilika. Sasa uendelee hivyo na wanafunzi wako.
Siwezi kufikia huko. Yaani swala la kufikia huko ni gumu sana. Siwezi. Kwa sababu yani sijui umefikiria nini kunishauri kuhusu yule mwanamke. Siwezi kumwacha mzee. Nyinyi endeleeni na hiyo mishangazi yenu mtu mzima sio mimama, endeleeni. Sema nataka pensheni, endeleeni. Mimi niacheni na vidogodogo vyangu. Na nisije kusikia hawa mshikaji yote mtaani anatembea na wanafunzi. Niacheni mimi wanafunzi wote. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Ufalme wa mapenzi na ujiamini.
Sawa, nitafanyaje wakati umeshaamua?
Kiduchu kaacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha. Akiwa shule anauwaza mama we.
Wewe Kiduchu.
Yeah.
Njoo mara moja.
Abe mjomba.
Mbona umechelewa? Na si kawaida yako.
Nilikuwa nimebaki tusheni nijisomee masomo ya jioni.
Tuisheni masomo ya jioni na rafiki yako. Mbona hizo ratiba za tuisheni mimi sina? Zimeanza lini?
Kweli mjomba, nilikuwa nimebaki masomo ya jioni na rafiki yangu, tulikuwa tunajisomea kwa sababu mitihani imekaribia.
Mshaanza madudu yako eh? Na kuuliza mshaanza? Kiduchu, hivi unajua kwamba natumia gharama kukusomesha? Unajua kwamba mimi nataka usome? Unajua kwa nini nimekupeleka shule? Wewe mtoto, unajua kwamba natumia gharama kukusomesha? Narudia tena.
Kweli mjomba, nilibaki kwenye masomo ya jioni ila sikufanikiwa kukuambia mapema kwa sababu hii ratiba imeanza hivi karibuni.
Kiduchu. Kiduchu. Narudia tena Kiduchu. Sikiliza, sina hela hata mchezo mimi. Na kusomesha upate elimu, uelimike. Lakini leo umeanza michezo. Kiduchu, nakuchunguza, nikija kugundua kwamba kuna madudu unayafanya. Kiduchu, mimi sifai. Utanichukia wewe mtoto. Narudia tena, utanichukia. Wewe, mimi nawekeza kwako. Haya inatengeneza maisha yako. Leo unaenda kuyachezea chezea. Sikiliza, tafakari haya. Najiangalia mara mbili mara tatu. La sivyo utanichukia. Sifai. Sina mchezo na mtu mwenye upuuzi. Kwa hiyo kama kuna michezo yako imeshaanza kipuuzi, jitafakari. Nakwambia ukweli. Sifai mimi. Tutagombana. Nitakufanya vibaya. Wewe mtoto, chezea elimu. Hebu tumia akili. Mimi ninachotaka usome. Umenielewa wewe? Sitaki kuja kusikia michezo michezo. Sitaki baadaye uje uniambie mjomba kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Sitakuelewa. Mpisha hapa.
Kiduchu kaacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha.
Shoga yangu, bora hata umekuja, maana mimi mambo yangu hata siyaelewi.
Kuna nini tena leo?
Sio Chadi, yani ananifanya nachanganyikiwa kabisa. Sio kawaida yake, huwa anaamka asubuhi ananitafuta, mchana ananitafuta, jioni ananitafuta. Lakini sasa hivi hata simu sioni.
Unajua yule ni mwanaume na ikaika nyingi. Kwa hiyo ukiona kimya usizani amekudharau, wewe ndio yupo kwenye mihangaiko yake.
Na wewe shoga yangu nawe unashindwa hata cha kunielekeza. Mambo mengi, yani ghafla tu hivi. Hamna, nahisi kuna kitu kabisa. Nahisi kabisa kuna kitu.
Kwa hiyo unahisi kabisa kuna mwanamke mwingine, si ndio?
Sio nahisi, ni ana mwanamke.
Sawa, kama unahisi ana mwanamke mwingine, basi fanya uchunguzi. Ila huo uchunguzi fanya polepole, asijue kama unamchunguza.
Hapo umeongea shoga yangu. Itabidi sasa nifanye uchunguzi, maana hawezi kunichezea akili yangu.
Sawa.
Nitafanya taratibu, nitacheza naye vizuri ili mradi asijue kama namchunguza. Maana haiwezekani imekuwa ghafla sana, afu unajua kabisa nampenda.
Wa Kiduchu. Njoo mara moja basi.
Ngoja niende nikamsikilize. Sawa.
Hivi siku hizi umekuwaje rafiki yangu? Yaani unanikwepa sana. Sipati muda na wewe kabisa, unanikimbia kimbia. Au ndio ushaniacha hivi?
Mimi sasa hivi nasoma, niko busy. Alafu kingine, mjomba pale nyumbani ni mkali sana. Wewe nikija kwako unanichelewesha, naondoka saa 1, nikirudi nyumbani nakula kipondo. Mimi sitaki sasa hivi.
Rafiki yangu kubwa wote mjomba wako anakusumbua. Unashinda kumpiga chenga mjomba wako. Piga chenga ya mwili. Utokiona kama unaenda huko unatokea huko unakuja kwangu. Alafu akusoma utakuwa wewe bwana. Wamesoma watu kibao. Mbosso mwenyewe atakuwa daktari sasa hivi mwanamuziki. Chibu kasoma mpaka chuo kikuu huko. Sasa hivi kwa Matiasi mapolini huko. Utakuwa kusoma usinifanye hivyo bwana.
Mimi sio nije kwako tena unicheleweshe. Yaani sitaki mambo hayo. Ukinichelewesha ndo mazima mimi na wewe tunaachana.
Leo nipo kitu tofauti. Leo sikucheleweshi. Ukisema tu nataka niondoke na kuacha unaenda zako.
Diana, na maongezi na huyu. Wewe tangulia tu, mimi nitakuja.
Sawa, usichelewe. Si unamjua mwalimu mwenyewe yule.
Kiduchu yo, kiduchu.
Basi mtongoze kiduchu yo kiduchu, basi mtongoze kiminicho kiduchu, basi mtongoze kiduchu.
Wenizonga. Kwa hiyo unaniambia au niambii?
Kukwambia nini tena?
Uliniambia nikusubiri ule umekula. Uoge umeoga. Afu sasa hivi unaondoka bila kuniambia.
Hem, nisikilize basi. Hivi vitu vya kukwambia sio kukwambia, nitakwambia nimekwambia. Ndo naenda kufanya uchunguzi hapa ili swala likamilike. Nitakwambiaje vitu nusu nusu sasa? Hem, basi kuwa muelewa basi. Unajua mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana, sawa? Ndio maana nimekwambia hivi, natoka hapa niende nikaeke vitu sawa ili nikikwambia kitu kiwe kimetimia. Aya sawa, nikwambia kitu hakijatimia, wewe unakuwa umeelewa nini sasa? Subiri nikakiweke sawa, nikinyoshe. Hapa nakwambia kulikuwa na hiki na hiki na hiki. Sasa nikwambia nusu unakuwa umeelewa nini?
Uchunguzi upi ambao unaenda kufanya wewe? Yaani tukio umelifanya wewe na uchunguzi unaenda kufanya wewe. Au tayari ushauriya tabia yako ya wizi? Asa sikia. Nenda huko kaibe. Wakija kukukamata kupeleka ndani, utoona mguu kuja kukutoa huko ndani.
Ah, siku hizi umejifanya redio yani unaongea yani. Uniogope yani unazungumza kabisa nimerudi kwenye wizi. Oh, mimi nimeokoka. Huko sirudi tena. Yaani mimi mwenzako bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Mshamba we.
Mimi redio. Yaani nakwambia ukweli, naambia mimi redio. Wenzangu wanapata wanaume wa maana, mimi nimepata ilijizi.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Mbona uko peke yako mwenzio?
Mimi nimeruhusiwa mapema na mwalimu kwa sababu alikuwa ameniagiza huku.
Umeagizwa nini? Shika kiduchu kishaharibu.
Na hapana, sidhani kama ameharibu.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kidogo tuzungumze. Samahani. Nachoomba ukweli wako uniweke wazi, usinifiche. Japo najua ni rafiki yako, lakini nipo kwa ajili ya kutengeneza. Hivi kwa mienendo ya Kiduchu sasa hivi unavyomuona, amekuwa ni mtu wa tabia gani?
Kwa rafiki yangu Kiduchu mimi nahisi yuko sawa tu. Hana tatizo lolote shuleni, kwenye masomo, naona yuko sawa. Sidhani kama kuna sehemu hayuko sawa.
Usiongee hivyo kwa sababu ya rafiki yako unaogopa kumchomea. Ila ninachokifanya mimi ni kwa sababu ya kumsaidia huyu rafiki yako. Kama kuna tabia unaona huzielewi, yuko hivi na unashindwa kumuelewa, usisite kuniambia mimi ndo mjomba wangu au mimi ndo mjomba wake. Kwa hiyo ukinieleza mimi, nitakachokufanya ni kumtengeneza ili awe bora. Sasa ukimficha ni kama kumharibu rafiki yako azidi kuharibika. Hebu niambie, huoni tofauti Kiduchu kwa sasa hivi?
Hapana anko, hamna ninachokificha. Lakini pia mimi ni mwazi sana. Kama kuna sehemu Kiduchu haendi sawa, mimi ningekuja tu kukuambia. Nisingekuficha.
Basi sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa anko, wacha mimi niwahi nyumbani.
Haya, karibu tena.
Kiduchu kacha shule huyo.
Kiduchu, unajua mpaka sasa hivi ndo naika usiku. Mimi tayari nishavua shati. Maana yake nimeshajiandaa kwa ajili ya mapambano. Sasa mpaka sasa hivi wewe umevaa nguo zako za shule hizo uniform, si uchojoe mama tufanye uondoke na umesema una haraka.
Yaani wewe haujui hata kuwa romantic. Yaani nimefika tu tufanye tufanye. Alafu kingine nimekuja tu hapa kwa sababu umenipetipeti njoo njoo. Lakini mimi nataka tufanye haraka niwahi nyumbani. Maana mjomba sasa hivi simuelewi. Ananifuatilia ukucha mpaka unywele.
Kumbe issue ni kwa romantic. Sasa ungesema Shalkani hapa.
Unaniuliza mimi nani na kati hapa ni kwako, nikuulize wewe?
Wewe vipi tena?
Ha? Kwani mimi kuna ubaya kuja kwako?
Sasa sijakataa umenimisi. Hata mimi nimekumisi sana. Lakini unapokuja hapa toa kwanza taarifa. Unaniambia mimi, unaniandaa kisaikolojia kwamba kuna mtu anakuja. Niandae mazingira niweke sawa. Kwa sababu mimi namba zangu wewe unazo na mimi muda wote napatikana. Kwa unatuma kwanza message bana nakuja. Au kama message hauna unanipigia, kama salio hauna unanibipu. Bana nakuja hapo mimi sasa hivi nisubiri. Aya, hebu imagine mfano hujanikuta sasa nyumbani. Toa taarifa kwanza kabla ya kuja bwana.
Taarifa? Yaani mimi kwa mpenzi wangu nitoe taarifa? Kwa kweli. Mbona umebadilika sana wewe? Alafu hebu ngoja maana tuingie ndani tuongee vizuri.
Ila issue ni kwamba ndani kupo rafu sana. Alafu unavyoniona hapa ni mguu wa kuchoka. Nilikuwa najiandaa ndio ni mtasi yangu. Kwa hiyo hata ile swala lako la kunimisi haliwezi kufanyika sasa hivi. Labda uende urudi. Alafu mimi siwezi kuruhusu ukaingia humu ndani, kupo rafu, kupo vibaya vibaya, ni sijatandika, sijafanya usafi. Usije ukaona mimi sio husband material, sifai kuwa mume wako. Kwa hiyo ndio maana sitaki kuruhusu ukaingia humu ndani, uje baadaye.
Wewe alifanya mjanja, baadaye utamtafuta.
KIDUCHU kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa, raha utamu utamu.
Unasikia sasa kidogo hapa cha kufanya ungeenda tu. Uitogoshe ngianzi. Kuna kipengele kimetokea hapo sasa. Acha ni confused tayari. Wewe waite nyumbani kwanza.
Siku nyingine ukiwa unaniita uwe na uhakika na mambo yako.
KIDUCHU kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa.
Mwalimu, kichwa lita hapa ni wito, japo na pressure, sijui kimetokea nini katika vitu ambavyo sipendi, yani wito wa shuleni, kwa sababu najua wito huwa jambo moja tu, mtoto anapokuwa mtukutu au mtoto kakosea. Sasa wewe ndio unaweza kunishusha hii pressure. Wito wenu unahusiana na nini? Wito mtoto kesha haribu mazingira au kuna namna nyingine?
Kwanza ni kuondoa shaka. Huu wito wetu hauhusiani na ukorofi wa binti yako wala tabia za hovyo. Huu wito wetu unahusiana na masuala kadhaa ya shule ambayo tumejaribu kumwelekeza binti yako ili aweze kufikishia, lakini hatukuwa tunapata feedback zozote. Kwa mfano hivi juzi aliweza kuishiwa na ligi, kwa hiyo tumempa barua ya kuweza kufikishia na ili uweze kutatua hii changamoto, lakini hatukuweza kupata feedback yoyote. Sio hilo tu, kuna fedha za ulinzi, lakini fedha za vitu mbalimbali ambazo tumekuwa tukimpa barua kwa ajili ya kufikishia mzazi, lakini hatukuweza kupata feedback kama namna ambavyo nimetangulia kuzungumza. Sasa sisi kama walimu na uongozi wa shule tukakaa tukaona bora tukutumie barua ya wito ili tuweze kujua ni changamoto gani ambayo anakumbana nao. Je, afikishi hizo barua? Lakini pia kama anafikisha, kama mzazi huo unachukuliaje ama unazipokeaje? Maana hatupati mrejesho wote kuhusiana naye.
Msamahani mwalimu, kwa hiyo unataka kuniambia wito huu ilikuwa ni hilo hilo tu na si lingine? Huyu mtoto sio kagafirika na nini, sijui anakumbwa na nini. Unajua namna ninavyomuona sasa hivi inanipa pressure. Kwa hiyo hata wito ulinipa mashaka kidogo. Sasa kuniambia kwamba unatuma barua sana kwa ajili ya kunifikishia mambo ya shule na yeye hazileti, hapa pananipa mashaka. Kitu gani kinachomuogopesha asilete hizo taarifa? Je, kuna mambo mabaya ambayo anayafanya? Kama mzazi lazima niwe na hofu nalo, lakini ukweli mwalimu, hizo barua hajawahi kunifikishia hata siku moja, wala taarifa zozote zinazohusiana na mambo ya shule. Sasa ndo naogopa, yani kuna tatizo gani hapa? Kwa nini hazileti? Hapa ndo nakuwa na mashaka nalo, lakini sidhani kama itakuwa kesi kubwa. Nilichokuwa nakiomba mimi mwalimu kitu kimoja, Tujaribu kupeana mawasiliano baina yangu na yako ili kuweka sawa inapotokea tatizo kuhusu shule. Si vibaya, nadhani sijui kama nitakuwa nakosea, tuwasiliane, uniambie mimi nimalize. Hata hili pia nitajitahidi kuweka kwenye akaunti ya shule ili lakini mtoto ananichanganya sana.
Kuhusiana na tabia, hilo halina shida. Tabia zake ni safi kabisa, yaani ni mwanafunzi mwenye tabia nzuri na moja kati ya wanafunzi ambao tunajivunia sana kuwepo nao hapa shule, kwa sababu anaelekezwa, anafundishwa na anafundishika. Kwa hiyo tulipongeze sisi walimu, lakini pia tukupongeze nawe mzazi wake pia.
Oa sio nyani hata angekuwa kidudu mtu. Sikiliza, huyu mshamba wako yupo?
Mshamba gani unamzungumzia wewe?
Muone basha yako akiwaki huyo amejichanganya kwenye 18 zangu. Sasa mpe taarifa. Yaani huyu waya aliokanyaga ni wa umeme 3 phase afu yuko peko. Yaani nitamfanya kitu cheupe saa 6 mchana nitamnywa kisusio. Yaani kajizingua afu kajizingua sana. Anajizima data mbele yangu mimi. Mimi ndo chizi ndiye saulika mirembe na geti ninaingia na kutoka. Sasa sikiliza nikwambie. Akija mwambie watu wamekuja na Kigoma hapa wanataka kufunga mziki.
Kwani shida nini? Maana umekuja unapayuka tu, yule ananichanganya, wewe unanichanganya, mimi sijui kinachoendelea. Unataka nini?
Bwana, nikikuangalia kwanza na kuona kama ni zoga, naweza nikakuharibia siku dakika 0 hapa. Wajichenge ndani nikaendelee kupumzika. Ila ligi za wanaume mwanamke huwezi ingia hata robo. Naweza nikakuharibu, yani nikakuharibu vibaya kwa hasira niliyokuja nayo hapa. Sasa sikiliza, huyu mshamba wako akija, wewe mwambie alikuja muuni Chuga hapa anakuulizia, akakwambia nataka kuja kufunga miziki, afu ataelewa.
Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi.
Sawa, nitakutafuta.
Yangu nayajua mimi, ukileta vyoko mbele yangu nakata kilimi. Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze. Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze. Kiminicho.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Basi mtongoze.
Ha! Unachana business card. Unajua natumia nguvu ngapi kuzitengeneza business card?
Mimi namba ya mlevi kama wewe naipeleka wapi? Mtu unanesa nesa kama kitenesi.
Mimi nataka nikufundishe somo zuri la biology. About photosynthesis, about adolescent stage is a transition between a childhood and adulthood. Nataka nikufundishe about puberty, vitu vingi, na hivyo vitu ili nikufundishe lazima nikupe namba. Sasa kuna ubaya gani mimi kuwa na namba yako? Kuna ubaya gani wewe kuchukua namba yangu ili isaidie matatizo yako?
Wewe unajua nini kuhusu shule? Ungekuwa unajua kuhusu shule ungekuwa unalewa saizi hapa.
Wewe hujawahi kuona walimu walevi, tena walimu wengi wa biology, mathematics, walevi, wazee watungi na muhimu. Alafu unaenda kutoa material. Sasa sikia.
Mwenye nyumba akichonga na kata makofi. Maisha yangu nayajua mimi, ukileta vyoko mbele yangu.
Tuone hapo kama unaweza kuchana chana, nikupe biti ili urap kabisa. I'm here for you 'cause I need you.
Kiduchu yo, kiduchu, basi mtongoze.
Wapi tena?
Yaani nilikuwa nakufuata huko huko kijiweni kwako.
Kuna nini?
Ametoka Chuga hapa, amekuja kuongea mbovu vipi?
Chuga kaja hapa?
Kaja hapa hapa.
Vipi, kuna chochote kakwambia?
Hakuna alichoniambia, ila maneno yake ambayo anaongea ni ya kujificha ficha. Kwani kuna nini ambacho kinaendelea kati yenu?
Nisikilize mchumba wangu. Ujue Chuga sasa hivi kama mtu mbaya sana. Chuga ana michezo ambayo hata mimi mwenyewe nikifikiria sio wa kunifanyia. Chuga sasa hivi akikushika bega tu kuna vitu vinapotea. Vipi, wewe haja kushika kokote?
Hapana, hajanishika.
Mshukuru sana Mungu. Sikia sasa, hapa hamna tena kwenda huko. Rudi ndani.
Shoga yangu, yaani basi nimekuona. Unajua mguu ulikuwa kuja kwako eh?
Kuna nini tena?
Unajua nilienda kwa Chadi mwenzio. Nakwambia nafika pale nampigia hodi, Chadi wa kunitolea nje mimi. Naambia tuingie ndani babangu tuongee. Anakwambia hivi ana haraka, mara ndani kuchafu, yaani mambo mengi.
Shoga yangu nawe, kama amekwambia anataka kutoka, huenda anataka kutoka kweli. Yule ni mtoto wa kiume. Huenda anaenda kwenye mihangaiko yake, anaenda kutafuta hela. Sasa kama amekwambia hivyo kwamba anataka kutoka, basi mwelewe.
Yaani shoga yangu unachukulia mambo ya kirahisi rahisi eh? Yaani mimi Chadi namjua yule, yaani hakuwa vile kabisa. Yaani imekuwa ghafla sana. Yaani hata kuingia ndani tu. Sasa tuseme ana haraka hata kuingia ndani mara moja. Yaani ambaye mume wangu nimekumisi.
Sasa fikiria maisha yanabadilika. Sasa hivi yule yuko busy sana na kutafuta hela. Na sio zile hela anatafuta ale peke yake, anatafuta hela ale na wewe. Mbona zamani mlikuwa mnaishi vizuri? Mbona zamani ulikuwa unaenda, baby nimekumisi, mnaingia ndani, mnafanya hivi, lakini siku akikwambia kwamba mimi leo niko busy au leo nina dharura, wewe muelewe.
Hata kama shoga yangu. Ila saa huu mguu unavyoona ulikuwa unakuja kwako nije nikwambie unipe ushauri. Sasa naona ushauri wenyewe nishaupata. Naomba tu nirudi nilipotoka.
Alafu nikitaka kusahau. Unaziona hizi sare? Hizi sare ndio shughuli ile ya Mama Anifa kesho kutwa ndo amezileta hizi sare. Kwa hiyo inabidi ukachukue. Mimi ameniambia Mama Anifa ukimwona huko Wini, mwambie aje kuchukua hizi sare. Mimi nimechukua hizi na inabidi baadaye ukajifuate.
Yaani na mambo yangu na hizo sare zenu tanisamee shoga yangu. Naomba niende.
Hey, baba. Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa.
Shemeji huyo.
Ah, shemeji unataka uninyime nini bwana? Unaweza ukaniita Duribi au mzee wa Totos. Unajua kiduchu wewe vitu vyangu kabisa. Sasa mimi sitaki kuongea sana. Ngoja. Au nikuazime mate? Ah, nadhani 3,000 hapa inakufaa.
Mimi hela ya nini? Sijakuomba wala sijahitaji. Ya nini? Ingekuwa dukani unatoa hela unasema nataka unga, nataka mchele, nataka mafuta. Lakini unatoa hela husemi. Unataka nini?
Yaani umesikia? Hii nilikopo nakupa ya kutolea. 3,000 ya kutolea afu baadaye nakutumia 100,000. Ila nisiongee sana. Kula 20,000.
Ah, Dulibi. Ah. Ha. Sitaki kuamini macho yangu. Kumbe una mapene hivi na usemi.
Ah, we chukua. Mimi sio kama Chadi anakuchukua hapa sijui anakupeleka mijumbani. Mimi nataka mtoto uwe klasiki. Yaani mtoto uishi maisha mazuri.
Sawa basi nitajitahidi kukupa una kwenda kupa. Si unapenda?
Yaani mpaka hapa huwezi amini nimetamani, nimeona kila kitu nishafanya.
Sawa, ndo nitafutiage na simu sasa. Alafu tutakutania sijui hapa hapa, maana hii ndo njia yangu.
Ah, simu tu. Mimi simu kwangu sio kitu. Sijui umenielewa. Basi subiri siku mbili hizi tu mimi nitakuletea. Haya, mimi nikuwepo.
Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi. Maisha yangu nayajua mimi, ukileta vyoko mbele yangu nakata kilimi. Kiduchu yo, kiduchu basi mtoto.
Yaani anakuja pale analalamika kwamba wewe siku hizi umjali, akikutumia meseji umjibu, akija kwako unamzingua, shida nini?
Hivi unajua nyinyi wanawake inabidi mtambue kitu kimoja. Hamna mtu ambaye anaumiza kichwa chake, anaumiza mwili wake na nguvu zake kutafuta pesa kama sisi wanaume. Yaani unapofikia time nashindwa kuwa karibu na wewe, basi inabidi ujue kwamba nipo kazini, natafuta pesa na nakutafutia wewe. Sasa huyo shoga yako, huyo Winnie, anavyolalamika hivyo, inabidi ajue kwamba kuna time nakosa kabisa muda wa kuwa na yeye. Namtafutia yeye hela na yeye ndo msumbufu kama nini. Yaani sometimes akiwa labda anataka kitu chake, akiniambia nikimchelewesha kidogo tu anaanza kulalamika. Alafu sasa hivi tena kwa sababu simpi muda ana panic. Sasa mimi nichague nini? Kazi au yeye? Na ndio maana kuna mtu ashakunishauri, aliniambia kama unataka mafanikio ukiwa kijana, basi achana na mambo ya mapenzi. Ndio nachokiona hapa.
Sawa, una kazi, uko bize, lakini ungetenga hata siku ukamuonesha mpenzi wako kama kweli unampenda. Maana yeye unavyomkalia kimya, unavyomdharau, anajua wewe umpende, yani mapenzi yameisha.
Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Winnie lazima kufikishie wewe, si ndio? Wewe ndo msemaji wake au wewe ndo mshauri wake. Kwa hiyo Winnie ana kaba sasa. Mambo yote yapo hadharani, yapo nje. Kwa hiyo unahisi labda kwa sababu umekwambia wewe unaweza ukaisolve hii issue, si ndio? Hii issue ni very select, yani hii issue ni very serious. Ni issue ambayo yani mimi mwenyewe natamani kweli, natamani nimuoneshe kama nampenda lakini nashindwa. Mwenyewe siwezi kuitatua.
Ananielekeza mimi kama rafiki yake, na wewe ni shemeji yangu, wajibu wangu kabisa kukwambia unapokosea, kwa sababu Winnie mimi ni rafiki yangu na anavyoumia na mimi naumia pia.
Kwa hiyo kwa sababu yeye kapata changamoto, amekutafuta shoga yake ili akushauri msolve, si ndio? Basi na mimi nitatafuta rafiki yangu nimwambie hii issue, anishauri ili tujue tunaisolve vipi.
Wewe Kiduchu, hebu sogea hapo. Kwa nini barua zinazoagizwa na walimu wako kwangu hazinifikii? Shida uko bize sana au kuna tatizo lolote? Au ukibeba barua kwako huwa inakuwa mzigo mzito kulingana na umbile ulionalo?
Sizifikishi kwa sababu unakuta muda mwingine niko bize, alafu mwenyewe unajua kwamba tunasoma mpaka masomo ya jioni. Nikirudi nakuwa nimechoka, nipike, sijui nifanye kazi zote mimi, asubuhi tena nawahi kuamka naenda shule. Kwa hiyo hiyo ndo sababu, ila hamna chochote kinachoendelea.
Hivi Kiduchu, huu ubize ambao unaozungumzia wewe ni ubize wa aina gani? Ni shule gani unasoma? Kwenye mazingira gani? Walimu wanatafuta watu wengine wa kuletea barua hali ya kuwa wewe unasoma shule ile ile. Una anaingia akilini hiyo kabisa? Alafu unazungumza ni ubize, ni ubize mpaka kwenye barua zako za wewe kumfikishia mjomba wako. Alafu unaongea kirahisi tu kwamba mimi niko bize, sijui takataka imekwenda imerudi. Wewe mtoto, hemu nielewe na nisikie. Kwa nini nakuwa kila siku na kesi na wewe? Alafu kiangalia kesi zetu ni ndogo ndogo tu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Barua tena barua kuhusu mambo yako shule, alafu unaongea kiwepesi tu ubize. Kiduchu, nahisi kuna kitu kwenye kichwa chako, kuna mzigo umeubeba unakusumbua, si bure. Na nakuahidi ninakufanyia uchunguzi, sitachoka kukufanyia uchunguzi kwa sababu wewe ni mjomba wangu. Nikija kugundua huo mzigo unaokuelemea halafu hauna faida yoyote kwenye kichwa chako, mimi utanichukia. Nimechoka kuzungumza na wewe.
Kwani mjomba alikupa hiyo barua ni nani?
Kiduchu, tuliza ubongo wako. Maagizo ya walimu nataka yatoke kwako. Nataka uwe na akili timamu zinafanya kazi. Sasa kama kuna kazi nyingine unaifanya ziada tofauti na elimu, tofauti na mimi ninachokifanya, endelea. Halafu nimefika hapa, nimekuita mapema sana, naona unajizungusha tu. Nimerudi na njaa. Leo unaniletea hii juisi. Ushawahi kuona wapi mtu anakunywa juisi kabla ya kula chakula? Shida yako nini? Kuniumiza? Ah, toka, nenda kaniandalie chakula huko.
Oya wewe. Wewe vipi unapita maeneo ya watu unaongeongea na simu afu hujalipa ushuru?
Sijakuelewa unachokiongea.
Uelewi nini sasa? We mshamba nini? Oya, hii njia yangu hii, huu mji wangu. Utakuwa ukipita hapo unalipa ushuru. Afu unapita unaongea na simu, unatumia mitandao yangu ovyo. Wewe namna gani vipi? Sikia sasa. Hapa tusilete maneno mengi. Leta simu.
Simu yangu? Sasa inawezekanaje nikupewe?
Oya, leta simu, mimi sipendi kuongea mara mbili ujue, afu nishachafuka ujue. Leta tambo hilo. Leta tambo hilo, mshamba nini?
Lakini kakangu, simu ndo kila kitu kwangu.
Asikia, leta na hiyo pochi.
Ah, jamani, simu na pochi.
Oya, sikia, mimi siongeagi mara mbili ujue. Mimi kwenye maisha yangu siongeagi mara mbili. Mtie hilo pochi. Tia pochi tuwai. Ah, kumbe una mali nyingine nini nitaka niache au sio? Asikia, potea. Potea.
Wewe vipi, mbona kimbia kimbia ovyo?
Samahani dadangu, kuna mtaa fulani hivi nimepita hapo, kuna kichochoro nimekutana na mkaka hata simuelewi. Nashangaa tu amenikaba, amenipola kila kitu.
Pole sana ndugu yangu. Wenzao hapiti hiyo njia. Hiyo njia inaitwa 117. Upo dada?
Sasa dadangu, nimekuelewa, lakini niko naomba msaada hata viatu tu.
Sasa mimi nivue viatu vyangu eti nikupe wewe, uongo. Labda cha kusaidia tu. Twende kwangu nikusaidie viatu.
Nitashukuru sana dadangu. Maana nikitembea hivi watu watahisi kama nimechanganyikiwa.
Ndo ukome, na siku nyingine upite barabara inayoeleweka. Sio unapita vichochoroni.
Sawa dadangu.
Haya, twende.
Kiduchu. Mbona hujanitafuta? Kwa nini hujanitafuta?
Sasa nakutafuta na nini? Wewe unajua kabisa mimi ni mwanafunzi, simu natoa wapi? Mbona unashindwa kujiongeza?
Sipendi mtoto mzuri kama wewe ukiwa unalalamika, moyo wangu unapasuka vibaya mno. Swala dogo sana, lakini ulitakiwa kutafuta njia za kunitafuta. Wewe unione mimi mgodi unaotembea. Yaani hapa Ilala nafika, Mwananyamala nafika, Buguruni nafika, unavyotaka nataka, ukinipa natulia na napata. Ngoja sasa. Unajua hamna gari unaopanda bure. Shika hii kwanza.
Hii yenyewe kweli? Hivi ndo vitu vyangu sasa. Yaani mimi hapa utanipata asubuhi, mchana, usiku. Chochote unachotaka wewe sema.
Sasa huo ni mwanzo. Tukiendelea kuwasiliana, nitakutafutia mtoto mzuri smartphone. Utachagua mwenyewe ya ngapi? 16, 17. Mimi nakupa hadi ambayo haijatoka.
Mimi nitakupa hiki. Nitakupa hiki. Nitakuongezea na
Nikipata ya kula na saka ya
Ai.
nitakupa hii.
Mstaki bwana. Ai. Mama yangu.
Nitakutafuta.
Haya, haya, haya. Yaani kumbe babake mtu akijipendekeza kwa kiduchu na Pumua kizazi, japokuwa sio kwa ubaya. Tamtam tu unaliwa na watamu, na watamu wakikutwa kwenye utamu wanatamika. We kiduchu.
Basi mtongoze kiduchu yo kiduchu, basi mtongoze kiminicho kiduchu, basi mtongoze kiduchu yo kiduchu, basi mtongoze.
Wewe si nimekwambia kumaliza kuosha vyombo fua hilo shuka.
Sasa mama yangu, si nimemaliza tu kuosha vyombo sasa hivi na nilikuwa napumzika ili nije tu nilifue.
Upumzike kitu gani? Alafu unaonekana kwamba unabeba hii mimba. Yaani umelegea legea kama yai. Sasa nisikilize. Kwanza mimi hapa nina njaa, toto lako huku nataka kula. Ndani ukiangalia hakuna chochote. Ukimaliza kufua hilo shuka naomba utoke ukatafute chakula mimi nile na mtoto wako. Au hata kama mtoto wako atoke miguu imepinda.
Nalijua hilo mke wangu, na ni wajibu wangu kutafuta pesa na kuhakikisha umekula wewe. Kwa hiyo usiwaze, nitaenda kutafutia hiyo pesa na utakula vile. Sawa mama?
Yaani kwanza najuta, yaani najuta kwani nimeolewa na mwanaume kama wewe. Nimekubebea mimba yako wewe mwanaume mwenyewe huna hata shilingi 10 na kushinda wewe mwanaume. Yaani unajua najuta. Mwanaume mwenyewe kwanza umepinda, mgongo sijui umekaaje. Na toto langu si linatokaje? Naomba Mungu lifanye na mimi. Sasa nisikilize. Na ukirudi huko uje na udongo, uje na vindimu vichachu vichachu, umenielewa?
Sawa. Sasa mbona hii mimba inanipeleka hivi? Huyu ni mtoto wa kwanza. Je, angekuwa wa pili sasa? Si ndio tungeanza kushikiana mabunduki?
Kiduchu, ni mara ngapi tumekuwa tukizungumza na wewe? Usmati wako wa akili shuleni isiwe sababu ya kushindwa kutekeleza majukumu mengine ambayo unapewa hapa shule. Hivi ni mara ngapi tumezungumza na wewe? Mara ngapi sisi kama shule tumekuandikia barua kwa ajili ya kupeleka kwa wazazi wako? Kwa nini hazifiki?
Nisamehe, ni vile tu nakuwa bize na masomo, ndio maana unakuta najisahau kumfikishia mjomba.
Bahati mbaya uko bize na masomo. Izee inatokea wapi? Sasa nataka iwe fundisho kwa wenzio, kwa wote wenye tabia kama za kwako. Hem, lala chini.
Nisamehe mwalimu.
Nimesema lala chini. Karibu ni.
Asante. Huyu Kiduchu ana shida gani?
Huyu mtoto ni mpumbavu sana. Unajua ni mara kadhaa tumejitahidi kama walimu kuandika barua kwa ajili ya kupeleka kwa wazazi wake, lakini hizo barua zimekuwa hazifiki.
Kwani wewe Kiduchu una shida gani? Una changamoto yoyote? Sasa mwalimu, nadhani hili swala la Kiduchu naomba nilishughulikie mimi mwenyewe. Hebu nyanyuka, nenda darasani. Toka, nenda darasani.
Akiwa shule anauwaza mama we. Yeah.
Hii? Oya vipi kicha wangu?
Inakuwaje?
Oya sikia mwanangu Chuga. Unajua dakika za mwisho kicha wangu wewe unafeli. Oya wewe unajua kabisa mtu hataki kuelewa mishi tunazopiga. Alafu mwanangu wewe umetoka umeingia paka skani rafiki yangu. Ukaenda kuleta dibwili dibwili sasa ndo nini kicha wangu?
Sikiliza nikwambie Dizonga, wewe mwenyewe ulienda makosa. Tumpiga mzigo kule afu ukajikuta unaingia chaka. Hapo mimi nakuamini vipi? Mimi nimeingia kwa mama mtu, lakini mimi mwenyewe natumia kodi zangu kijini azo mwenyewe unanielewa konta long time ago. Hizo ni break. Mama mtu kakwambia nimempa kodi yoyote.
Hapo ndo uliponifurahisha sasa mwanangu sana. Yaani umecheza kama Pele mwanangu, kwa sababu ungempa kodi, angejua kwa mimi sijaacha hizi hapa mimi, hizi hapa misha mimi naendelea kufosia, ingekuwa noma kicha wangu.
Umeona?
Mimi mwenyewe Kodi Brain Works mwanangu. Kama iko vipi? Si mishe zetu haziwahusu watu tunaoishi nao. Mishe zetu long time ago ni mtu mbee. Tunasebenza nini? Tunapiga mazingira yetu, tunagana pasu kwa pasu, maisha yanaenda. Sasa mimi kilichonishangaza, mimi nakuja kutoka nje kwa babebeki sikuoni, afu umelaza na mzigo. Mimi nafikiria vipi mwanangu, zile nyewe mishe kuuza roho, unaelewa. Ila kingine vipi sasa hiyo mazingira yangu pasu kwa pasu, mate umate ni aje?
Oya, usiwaze mwanangu, sema ile mishe ilikuwa ya moto. Nimepata mteni, sema nini? Mimi nikaunga 5, wewe mwenyewe 20 hapa 5.
Au sio? Pamoja mwanangu hapo nyewe ikatai. Sema unajua nini? Hapo nyewe umeniokoa kichizi mshikaji wangu. Nilikuwa naingia kwa sadali hapo, nikampasua tena kibomu cha buku. Hapo nyewe ananidai buku. Kwa hapa nikienda namlipa buku, anipe mazingira ya buku 3000 mpaka jioni mdondoko. Wasemaje?
Bado poa kicha wangu. Sasa mimi ngoja nilikuwa mtu, afu baadaye unajua tutakutana kitaa.
Tisha sana raia wangu. Oi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, hali vipi?
Safi.
Naona ushapendeza tayari.
Mapema tu wali uliwa na maharage, maharage ndo mimi. Wali sijui uko wapi. Nilikuwa kwenye harakati zangu nasema, Mungu nisaidie nikutane na mtu muhimu kwenye maisha yangu kama wewe. Nashukuru wakati wa matembezi yangu nimekutana na wewe njiani.
Kwa hiyo sasa harakati zako zimeishia hapa au zinaendelea?
Harakati zimefika mwisho hapa, kinachobaki ni baada ya harakati.
Nakusikiliza hizo harakati zako.
Safi na salama. Sasa ndugu yangu, familia, unajua wewe una kuku mzuri sana. Na kuku mzuri analishwa mchele mzuri. Sasa mimi nataka nishiriki kwenye mchele ili kuku wako aendelee kuwa vizuri mujarabu kabisa.
Hapa sijakuelewa. Unapozungumzia mchele, maana ninachojua mimi sifugi kuku wala sina huo mchele. Pale na mimi naishi na mpwa wangu tu Kiduchu. Kwa hiyo huo mchele ndio unafanyisha na Kiduchu au una maana gani?
Umekuja mule mule unavyotaka mimi nataka. Kiukweli ndugu yangu, ni kosa ili kulifanya, lakini bora niseme ili nijue mwisho wake utakuwaje. Yule binti yako nimetokea kumpenda kabisa mpwao, yani namuelewa kuliko maelezo.
Oh, ilikuwa kama movie mwanangu. Mimi niko ndani na mpenzi, wewe nikaja rafiki yangu. Alafu kaja bila taarifa. Oh, nilikuwa naumbuka mzee.
Yaani unajua Chadi, nikwambie kitu kimoja. Wewe shida yako moja. Wewe unaking'ang'ania sana kile kimwanafunzi. Lakini ukimwangalia Winnie ana vigezo vyote. Sisi tumeelewana kaka. Kwa itabidi ifike time uwe mtu mzima. Achana na watoto wadogo, fuata watu wazima wenzako.
Yaani Duli, kitu ambacho Winnie amemzidi Kiduchu ni kimoja tu, mwanya. Hakuna kingine chochote ambacho anamfikia yule mtoto. Hivyo unamjua Kiduchu? Kiduchu akiwa nje tu, akiwa ndani kikubwa blaza, siwezi kumwacha. Hivi hamuelewi?
Lakini mimi kama ningekuwa wewe, baba namfuata Winnie. Winnie ana shape. Wewe umeliona lile dude?
Shape? Unazungumzia shape? Ah. Nyinyi mnamuonaga na nguo za shule. Blaza, hebu wewe imagine umemtoa zile nguo za shule yule mtoto. Oya. Akijikuna jikuna hivi. Bonge la figa na bonge la shape mzee. Yaani yule hatari. Na hilo swala la kusema wewe ungekuwa mimi ungeachana naye ni vile tu wewe hujawa mimi, hujavaa viatu vyangu. Lakini kama wewe ungekuwa mimi Duli, ungekuwa mimi, usingeachana naye. Yaani usingetoboa. Na sio wewe, ni ndani ya nafsi. Yaani wewe akili inakwambia achana naye mwanafunzi utafungwa hela, moyo unakwambia dogo, are you serious? Blaza, yule demu kachangamka sana mzee.
Sawa, kwa sababu umeamua, sijui unapewa nini ndugu yangu. Haya bwana.
Hamna noma kaka Popa. Ngoja wewe ninge zangu mtaani na kushauri. Na wewe tafuta mwanafunzi. Ila sio mtaa huu. Tafuta sehemu nyingine hapo wote wa kwangu. Mimi ndio mfalme wao. Popa huyo.
Chadi, yani wewe nitahakikisha na kukatisha tamaa mpaka umwache Kiduchu. Lazima nimpate mtoto. Nikimpata tunaambia panua mguu mkwaju waja huo. Yaani wewe tatizo lako moja na ule mtoto amuendani hata kidogo, lakini unamforce. Nyinyi si akina huko kabisa nyie. Mkiza mtoto ankonzala. Yeah. Nani
Hivi wewe unaelewa unachokizungumza? Unaelewa unachokiropoka? Au ni hizi pombe? Hivi toka lini mtu mkubwa kama wewe na haya makoti makoti yako na muonekano wake akaenda kutaka kumuoa mwanafunzi? Ushakuiona wewe? Eh? Wewe una akili timamu wewe?
Jamani, kwani kuna ubaya gani mimi kuonyesha hisia zangu Kwa mwanao, kwa mpwao.
Kumbe wewe ni mwehu. Wewe ni fala. Ni mtu ambaye hujitambui. Hivi kwa muonekano wako huu wa ulevi, sikiliza, hata kama mwanangu atakomaa, sijaona mtu wa kumuoa mwanangu kama wewe. Ataolewa na watu wanaojitambua. Ushanielewa? Alafu wewe unakitafuta nini kutoka kwa mpwa wangu? Unaelewa kabisa kwamba yule anasoma. Wewe unaweza vipi kumuoa mwanafunzi? Wewe inakuja akilini au ni hizi pombe? Wewe nisikize Butua, acha mazoea. Ndio maana mimi najiuliza, mjomba wangu siku hizi amekuwa haeleweki au nyinyi ndio mnamrubuni huku mtaani? Mnamdanganya, si ndio? Yule anasoma, nitakufunga Butua. Narudia tena nitakufunga. Acha hizi mbwembwe. Usinizoee. Cheza na wengine, sio mimi. Nitakuvuruga wewe, umesikia wewe?
Sheikh wangu, maalim, wanasema embe usisubiri mpaka lidondoke, litafutie chumvi, lile likiwa bichi ndo linakuwa tamu. Mimi nikisubiri lidondoke atakula mwingine.
Si umesema unataka kuoa? Unataka ndoa kutoka kwa mpo wangu mimi? Jela kuna ndoa, jela kuna uchumba, jela wanavalishana pete. Ziko pete unazitaka na una uchumba unautaka, utaupata jela. Na hata kuolewa utaolewa jela. Endelea. Shenzi mkubwa wewe.
Chunga. Ai. Vibaya hivyo. Bado siache. Jela kitu gani? Jela kitu gani? Kwani wanaume jela wanafanywa nini?
Amka.
Vipi mke wangu? Mbona mabao tena?
Yaani nimekuvumilia nimechoka sasa. Yaani unaona raha kulala hapo unakoroma, mimi nateseka na mtoto wako huku. Kwanza mimi nasikia joto hapa. Nataka nipepee.
Sasa mke wangu, hilo jambo mbona dogo sana. Na feni hii hapo inakupepea.
Sitaki feni, sitaki pepo wa feni, nimekwambia katafute sijui ungo, katafute nini, limali nipepee. Kwanza feni inaniletea joto hapa, naomba uitoe.
Hakuna kitu kingine cha kupepelea pasipokuwa ni feni. Au spidi imekuwa ndogo nikuongezee?
Hivi unanielewa wewe? Nimekwambia sitaki feni. Unasubiri nini? Toka. Mbona umenuna? Nataka ucheke, yani cheka. Sijakwambia unikanulie meno hapo. Cheka kwa nguvu.
Naona kama nitamkosea.
Cheka kwa nguvu. Cheka vizuri. Sasa hapo mimi ndo napenda na mtoto naona nasikia mtoto anapiga mateke huko. Ah, cheka cheka.
Wewe. Yaani rafiki yangu unalala unajisahau kabisa, ni mpaka naingia usikii chochote. Unajua siku hizi dunia imechafuka, unajua watu watakuja atakubeba wewe, atabeba na kigodoro chenyewe.
Vipi na wewe usiku huu kurudi?
Unamuuliza mwanaume kurudi usiku kama huu? Unajua mimi sijasoma, sifanyi kazi serikalini. Watu wa serikalini ndio wanafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Mimi kuanzia saa 12 hata mpaka kesho kama kazi ipo mimi nafanya. Sasa unaniulizaje nimechelewa kurudi?
Haya, nipe hiyo pesa basi ambayo umeenda kutafuta kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi usiku.
Ah, kwa hiyo siku hizi ajifahamu mjuaji. Mimi nimeenda kweli nimeforce sema bosi mwenyewe mgaegae haitoki leo inatoka kesho. Alafu mwanamke siku hizi ajifahamu mjuaji sana, unaongea sana ni kama redio yani. Kitu kidogo atakunipanda kichwani.
Wewe tena visingizio kila siku. Vipi na kwenye mfuko kuna nini?
Yaani unaona huu mzigo? Yaani uone hivi hivi, yaani kama picha. Usiufuatilie, achana nao. Hii ni mali tumepewa na mwanangu, nimuhifadhie nini kesho anakuja kuichukua. Kwa hiyo achana nayo. Vipi chakula changu kiko wapi?
Unauliza chakula hela uliacha?
Wewe, nimeacha 5,000 hapa. Oya, mimi hela ujue naitafuta kwa jasho ujue. Ujue mimi nauza road ujue.
Bwana usinisumbue. Chakula kipo huko, nenda kapakue ule.
Sasa mambo si hayo.
Nikipata yako
Soko ubaya. Na natoa smartphone alafu mimi na kiswaswado.
Kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu
Cheki, cheki, cheki. Cheki mtoto, cheki. Cheki ulivyonyuka mtoto, cheki. Ndani ya pamba nyepesi. Umependeza.
Asante.
Mbona umechelewa sasa?
Wewe mwenyewe unamjua mjomba jinsi alivyo. Hapa nilikuwa nafanya harakati zangu nimtoroke. Kwa hiyo nimekuja hapa inabidi uongee haraka niondoke.
Mjomba mkali. Mimi nawajua wajomba walivyo wanakuwa wakali. Yaani nyumba yote kwenye watu wakali, mwanzo mwanzo wanaweka mbwa. Ukishatiwa mimba wanaandika pale tunauza barafu, ili watu waje kununua barafu wamchukue na muuza barafu. Sasa nina zawadi yako. Fumba macho. Fumba hivyo hivyo, ukifumbua sikupi, ukifumbua tu sikupi ngo. Haya, fumbua. Fumbua.
Kwa hiyo hii yangu.
Mtoto nimekununulia iPhone 2000 na kiswaswadu.
Asante, yani asante sana. Maana sijategemea mimi kama nitamiliki simu.
Usijali.
Asante. Sasa mimi naomba niwahi, maana si unajua mjomba alivyokuwa mkali.
Usijali, nimeweka kila kitu humo na namba nimekusajilia 0712 48 78 mwisho 74. Ah, mimi sipendi bwana kiduchu bwana. Ah. Ukubwa raha. Raha mujarabu na bado kufumua tu, lakini kashakaa kwenye reli. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Dada samahani, mbona nguo inafanana na ya kwangu? Na isitoshe juzi mwenzio nimeanika, naenda kuangalia nguo na kuta hamna hata nguo moja. Kwa dada una wazimu nini? Kwa maana hii nguo ina picha yako? Hapana dadangu, hata kama nguo zinafanana na zifanane kiasi hicho. Angalia mpaka huo mshono nimeshona mimi mwenyewe jamani, kweli. Alafu sikia nikwambie, hizi nguo zipo kibao kwa dukani. Sio kwamba kila ukiona nguo kuna mtu kaivaa ukajua ni nguo yako. Tafuta mwizi wako huko. Sawa, kama kweli ni ya kwako itafahamika tu, lakini kama ni ya kwangu nitaipata tu, changu ni cha kwangu tu. Sikia dada nikwambie, sio kila unayemwona njiani anayepita ukamwona kumsimamisha. Wengine tuna matatizo yetu kichwani, sawa? Tena ukome siku nyingine, nguo yangu nguo yangu. Wewe unaweza kuona nguo kama hii, ukome, sawa dada eh? Ah, samahani kwa usumbufu lakini ana dada wengine sijui wapoje. Wasiwaone watu njiani wamependeza kuwasimamisha. Sura mbaya.
Kaka samahani, mimi ni mgeni mitaa hii. Alafu na hapa nahisi nishapotea kabisa. Nilikuwa nauliza barabara kubwa ipo wapi?
Oh. Sasa unajua kuna njia ndefu na shortcut. Ili nikuelekeze inabidi nijue umetokea huku au huku.
Sasa hapo ndo sijaelewa. Yaani
Unaona huku? Ukipita hapo kuna kisenta hapa pembeni. Hii njia kwenda hivi. Hapo sasa ndo kuna.
Wewe.
Hata wewe ukitembea nyumba inanyamaza.
Kwa mimi umeniacha nyumbani, wewe unakuja kuongea na mwanamke wako, si ndio?
Sasa mke wangu, hivyo unakurupuka. Njoo taratibu uuliza huyu ni nani na ninafanya mazungumzo naye yani. Wewe unafika tu kukurupuka. Wewe unajua huyu ni nani? Na unavyoanza kusema huyu ni mwanamke wangu, wewe una ushahidi gani kama huyu ni mwanamke wangu?
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo siku hizi.
Ah, dada samahani.
We koma na dadako. Yaani niko naongea na mume wangu, naomba usiniingilie, unanielewa eh? Toka. Toka.
Kimsema na kusikia mama kijacho, mama kijacho.
Alafu siku hizi naona unashinda kwa na jeuri. Ndio maana nikiona kwa nakwambia kitu nyumbani na kutuma kitu unaletea dharau kwa ajili ya mwanamke, si ndio? Sasa wewe dada yako iko jikoni. Utanieleza vizuri mwanaharamu.
Anafunga viatu vyako, anaenda dukani mapema, anakuchanganyia supu na kukuliza umelala.
Safari ya wapi?
Natoka naenda kwenye mishemishe zangu.
Sawa, kabla hujatoka kuna maswali yangu nataka unijibu. Hivi hii nguo umeitoa wapi?
Hiyo nguo si yako na tunanunua kwa gharama, unaniwezaje nimeitoa wapi sasa?
Nimetoka huko katika matembezi yangu, kuna mimi nimekutana naye anasema hii nguo ya kwake. Na ndio maana nimekuja kukuuliza hii nguo ni ya nani?
Hivi umo ndani kwa nani mwanaume? Mimi nilikwambia hivi, mfuko nilioleta utakiwi kuufungua, utakiwi kujua ndani kuna nini. Lakini kujifanya wewe kimbelembele ukaenda kufungua ule mfuko. Hivi wewe una akili timamu wewe? Hapa ni kwangu, unatakiwa ufuate sheria na taratibu nilizoweka mimi, sio wewe unavyojiamulia. Sasa sikia, ninachokisema mimi kitatakiwa kifuatwe na kitekelezwe. Unavyojifanya mjuaji, kuna kitu kitakukuta.
Sawa, nimekuelewa.
Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa, raha utamu utamu raha.
Karibu mjomba, mlango uko wazi, pita.
Yeah.
Hivi wewe umefuata nini hapa?
Si nimekuja kwako? Nimekuja kwa sababu nakumisi. Mimi nikimisi ninayempenda namfuatilia. Kwa hiyo nimekufuatilia nikajua wapi unapatikana. Yaani kama naweza kuifuatilia pombe ikiwa ndani na nikajua hiyo grade ngapi, siwezi mimi kukosa kumfuatilia mwanamke ninayempenda mpaka nikajua kwake pasipo yeye kuniambia. Kwa hiyo unapokanyaga na kanyaga, ukitoa mguu na kanyaga mimi. Upo kiduchu.
Umenifuata mimi? Unajua kabisa mimi naishi na mjomba. Haya, mjomba akakukuta hapo utamwambia nini?
Kumbe kiduchu unijui. Nimekupa simu ili irahisishe mawasiliano baina yangu mimi na wewe. Tena nimekupa iPhone 10 na ngapi sijui. Yaani iPhone ambayo hata jina lake mimi sijui. Lakini yote nimeyafanya kwa upendo kwako. Mimi nikipenda nafanya chochote. Mimi ni mzee wa kutia hela. Natia hela kwa mwanamke ninayemtaka. Sasa wewe upokee simu zangu na ndio maana niko hapa. Kwa nini upokee simu?
Mjomba kutwa nzima nashinda naye hapa. Anaondokaga usiku. Haya, akaja akakuta mimi naongea na simu. Nitamwambia ile simu nimeitoa wapi? Au unajibu message pap akaikuta. Nitamwambia simu nimeitoa wapi?
Mjomba ni mama, atakuelewa tu. Afu huyo mjomba wako mimi nimekutana naye way back. Nikazungumza naye japokuwa alipanic. Akayaleta, akaonyesha umama wake. Hey, kaambia mimi I love you wa Kiduchu. Kiduchu is mine. Akapayuka payuka sana lakini mimi I don't care. Taendelea kupambania penzi langu. Mwanaume sifa yake kupambania. Ndio maana niko hapa. Oh, mimi unijui.
Hebu kuwa basi mtu mzima, lakini kwani unafanya vitu vya kitoto namna hiyo? Sasa sikiliza, mimi swala lako la kujibu meseji kwa wakati nitakuwa nalifanya. Ila nachoomba tu usiwe unakuja hapa, kwa sababu mjomba akijua, hujui utaniweka mimi matatizoni, au unataka mimi niwe napigwa kila siku?
Muone Sara vomelemeta, muone, unanichanganya. Ukiwa unapokea simu zangu, mama yangu mwanamke, mimi hapa sikanyagi, ila udugu, ukigoma kupokea simu yangu na kuja kulinda kwenu kama mnavyolindwa na mbwa. Huyo mjombako mbona atanikoma, mimi sijali, nikipenda nafata napita.
Oe. Vipi mzee? Yaani ulivyokaa hapo kama pilot ameswitch ile safe mode ile ambayo yani ndege inaenda yenyewe yani. Basi kuelewe.
Oya mwanangu Chuga, mimi sasa hivi naishi kama kuna informer ananichoma. Unajua kwa sababu gani? Juzi tumebaruza ule mzigo, lakini sasa nimefika nao mpaka geto. Nikaambia mama mtu, mzigo utakiwa nini? Kuguswa. Sikaugusa rafiki yangu, wamemfananisha mtaani.
Yaani wewe, mimi nakwambiaga, nakwambia na nakwambia tena. Na sasa hivi nakwambia tena. Muone chura yako? Yaani chura yako mwanangu atakuja tusebezeshe mizigo ambayo ni RB, yani block C. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yeye ajui misho unazopiga wewe, ila yeye yupo tayari kupekua mizigo yako unaokuja nao wewe. Bro, si tunapiga misho haramu na unaelewa. Yaani hizo unazoleta wewe hapo ni kumpaka punda rangi akata na rangi kibao. Huyo manzi yako anaweza katuuza siku moja, tumpiga mzigo afu tumeingia nao mazingira kama hivi, tushapoteza shamba, afu yeye akaja akatuchoma ndaki ndaki.
Sikia sasa Chuga mwanangu, hapo ushaongea mengi kinoma kichao wangu, si unajua. Sasa tunafanya fanya vipi?
Hakuna mtu alishawahi kuishi mara mbili au akafa afu akarudi tena. Bro, ishike hiyo. Yaani unavyouza roho kwa umeweka garantia ya roho yako ina thamani ya kiasi gani. Afu kitu kingine mimi ninavyoona ni kwa akili yangu haraka haraka, niweza kuona uchenjere, lakini akili yangu haraka haraka ambayo ni madini. Ile mtu ukishindwa kuachana naye, mizigo tukipiga sasa hivi ikae kwangu.
Hapo sasa mwanangu, hapo umeongea vitu vya maana, kwa sababu nikiendelea kudelay live kabisa mwanamke atanichoma.
Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Maisha yangu mimi na wewe ni tofauti. Nishakwambia usifungie chura kaka. Mimi naenda kwenye taa za 3000 pale kwa babake na baruza kipira kwa babake, nikirudi mtaani mwepesi, afu sitaki shobo nao chura. Si umenielewa? Yaani maisha kweli mimi nakupanga dili. Sema unajikuta mtoto wa mama, huwezi kulala usiku eti sijui baridi. Si wauni watafutaji, afu hizo baridi sisi tunazangaliaga kama kwenye kioo.
Hizi hapa kichawa.
Nikipata ya kula na saka ya kodi.
Mimi nimekaa, nimewaza, nikachanganua, nikaskuti na kufikiri vizuri kabisa kwa kina kiundani. Nikaona kwamba makutano yangu kati yangu mimi na wewe ya kimwili chuo tunafanya nyumbani kwenu. Kwa sababu pale kwangu vipengele vimekuwa vingi. Yaani ukitaka tu kuanza, nikishika huku mtu agonga mlango. Nikishika huku mara sijui la taka. Nikishika huku mara huko piga kelele mwizi mwizi. Bora kulikuwa ni ushoni kidogo kumetulia. Mimi nakuwa nakuja kule nafanya mambo yangu then naondoka.
Kwa hiyo umekaa chini umefikiria, umeona bora uje kwetu kule. Una akili kweli wewe? Hivi unataka kuuponza eh? Aya sawa, unakuja pale mjomba anakukuta, inakuwaje?
Kiduchu, ukiona mimi nimefanya maamuzi, basi nimefanya upembuzi yakinifu kabla ya kufikia maamuzi. Mimi najua kwamba mjomba wako anafanya kazi na muda wa kazi kitaalamu ni masaa 8. Yaani kama ukija asubuhi mpaka saa 8 kazi ndo zinaisha. Kwa hiyo akitoka saa 1 asubuhi, mimi naingia pale saa 3. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6:30 mimi natoka kwa sababu atarudi saa 8, ananikuta saa ngapi? Kwa hiyo ni changamoto, ingia toka, toka mimi niingie.
Hawezi kunikamata. Alafu mimi sinajua mwanafunzi, nitakuwaje legelege? Lazima niwe mtaalamu.
Sikiza nikwambie Chadi, siwezi nikakuruhusu kaja nyumbani kwetu. Yaani futa kabisa hilo swala. Mimi nije kwako au la sivyo tafuta gesi.
Vipi hapa, mbona sielewi?